Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Niende wapi ili hali dunia imenichukia. Ni sehemu ya 21. Kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment, simulizi imeweza kuandaliwa na kukufikia wewe. Director Owen ndo msimulizi wa simulizi hii, lakini Zuberi R. Mavugo ndo mtunzi wa simulizi hii. Tulipoishia sehemu ya 20, tulikuwa tumepata historia fupi ya binti yule ambaye ndo kaenda sokoni sasa, ambayo tuliweza kujua kwamba alikuwa ni binti yatima aliyefiwa na wazazi wake. Na hata alipokuwa akiishi kituo cha kulea watoto yatima, yule msimamizi alimtaka kimapenzi, lakini aliamua kugoma binti yule na akaingia mtaani. Alipotafuta kazi alipata kazi ya kuwa msaidizi wa ndani, yani akifanya kazi ya ndani house girl ina maana. Sasa leo alikuwa ameenda sokoni, soko kuu kule ambako pia Maduhu anafanyia kazi. Tuliweza kusikia kwamba alikuwa anatamani sana kama kuna siku angeweza kukutana na Maduhu. Basi alikuwa sokoni, Maduhu alikuwa sokoni wakati huo. Kwa kutokea pale ndipo tunapoendelea katika sehemu ya 21. Alianza kununua kimoja baada ya kingine. Alihakikisha mahitaji yote yanakamilisha, maana siku hiyo ilikuwa ni Ijumaa, siku kwa ajili ya mahemezi ya wiki. Hata alipojihisi amemaliza mahemezi, alitamani kuondoka. Akiwa njiani ndipo alikumbuka anahitaji kwenda kununua viungo vya mboga, maana hivyo alivisahau. Hapo akageuza safari na kurejea. Hivi sasa alikuwa akifuata sehemu anapouzia viungo vizuri. Akiwa njiani kuelekea eneo lile, mara aliweza kumwona mtu mmoja akamfananisha. Akatamani kuyavuta macho yake zaidi upande ule ili ahakiki kama ni kweli anayemuona ndiye. Hata alipomtazama sana hakuyaamini macho yake. Ikabidi ajisogeze karibu zaidi ili kuthibitisha kama alichokiona ndicho ama ragai za macho. Ndiye, akili yake ilimjibu. Hapo mapigo ya moyo wake akamwenda mbio kwa furaha. Akamfuata na kumwita. "Wewe mtoto msumbufu," aliita. Muitwaji ambaye alikuwa akimshughulikia mteja mmoja ilibidi ashangae. Hata yeye macho yake hayakuamini kama ni kweli yamemuona yule aliyekuwa mbele yake. "Ha, we, si ndio yule unanidai mtandio?" Alisaili katika hali ya mshangao. "Ndiyo, tena nimekutafuta tangu kitambo unilipe lakini sikukuona." Mtoto yule kwa jina la Msumbufu kama alivyoitwa na binti alijikuta akiangua kicheko kile. "Unacheka nini?" Binti alihoji huku akikunja sura. Na kucheka wewe unayemtafuta dume. Tangu lini dume anatafuta tena mtu mmoja? Huwezi kumpata kwa mtindo huo. Kajamaa akatoa majibu kwa majigambo. "Una maana gani unavyosema hivi?" Binti alisaili. "Ina maana ukitaka kunipata labda uwe na kundi la watu lakini sio peke yako." Kakakazia kauli yake kwa majigambo huku akitunisha kifua chake ambacho hata hakikuonekana. Naona kwa sasa haupo vibaya, eh? Binti aliongea huku akishusha pumzi. "Kivipi?" Kalisaili. "Hata kimavazi umetokelezea. Nilikuwa nimekusahau, sema kuukalili uso wako kumekuwa msaada kwangu," binti alijieleza. "Kawaida haya maisha tu," kajamaa kakajibu huku akimsogezea binti yule kiti kilichokuwa pembezoni mwake. Hapo akaketi na mazungumzo yakaendelea.
Vipi lakini kwa sasa upo mtaani? Naona kama unakaa ajira na hauendani na watoto wa huko. Hapana, mimi sipo mtaani tena, ninasoma shule kabisa, kwa hiyo naomba tuheshimiane. Hivyo unasoma shule kweli? Ndivyo kabisa, nimepata furaha yangu sasa. Hata hivyo kale ni kajamaa haswa, udogo wake hauendani na mambo yake. Badala ya jamaa tunakaita kajamaa. Maongezi yao yaliwachukua muda kidogo. Hata wateja walipoyaingilia hakukuwa na tatizo, maana waliendelea baada ya kuhudumiwa. Ukapita muda wakifurahi na kujadili mambo mengi tofauti tofauti. Mimi ni mfanyakazi, bosi wangu ni mkali, yani hapa ninakutana na matusi ya kutosha. Acha mimi niende zangu, nitakuja kutazama nitakapoagizwa. Natamani sana uendelee kuwepo, maana wewe umekuwa furaha yangu. Ukiachilia mbali kaka yangu na shemeji yangu, wewe ni muhimu kwangu. Usijali, bado nipo chini ya usimamizi wa mtu. Ni vipi umuudhi ya kusimamia ili hali huwezi kujisimamia? Aya bwana, kesho nipo kwa ajili yako, naomba uje, nitakusubiri. Ondoa shaka, nikipata muda nitapita tu, sawa? Walipomaliza kuongea hatimaye waliagana. Binti akanunua viungo na kuondoka zake, akimwacha mtoto yule akiendelea na mambo mengine. Tuondoke sokoni, turudi nyumbani kwanza. Hata alipofika nyumbani alipokuwa akiishi kama kawaida alifokewa. Ingawa alimzoea bosi wake, lakini bado maneno yake yaliumiza moyo wake. Alitamani kumjibu kila neno kali alilompatia, lakini nafsi ilimkataza. Machozi pekee yakabaki kuridhisha maumivu yake, ijapokuwa kazi hakuisitisha. Maneno kama mpuuzi, nitakufukuza, chokoraa uliyeshindikana, mara mtarajiwa, mjinga uliyekosa elimu, juha na mengineyo kama hayo, ambayo hata ni makali zaidi ya hayo, yote aliyatunza ndani ya uvungu wa moyo wake na wala asiyajali sana, ingawa yalimuuma. Mchana mzima alijikuta mtoto yule akiwa katika mawazo. Hata jioni ilipofika, bosi wake alimuaga na kwenda zake kusuka kama ilivyokuwa kawaida yake. Hapo akabaki mwenyewe ndani ya nyumba akitazama televisheni, kisha akikumbuka kipindi ambacho huwa kinaendelea mida ya jioni ya siku kama hiyo. Hapo akaisogelea na kuiwasha, akachukua remote na kuanza kubadilisha channel mbalimbali mpaka alipofikia channel inayoonyesha kipindi alichokipenda. Akakaa mkao wa kula na kuanza kutazama. Hata hivyo alijikuta mwisho mwisho na muda si mwingi kiliisha kabisa. Hakuwa na la ziada, alibadilisha channel tofauti, lakini hakuna hata moja iliyomvutia. Akazima televisheni na akaelekea chumbani kwa ajili ya kujipumzisha. Hata alipofika huko alijikuta akiondokwa na upweke aliokuwa nao. Furaha ikamuingia, akajikuta akicheka mwenyewe. Ni baada ya kuyakumbuka maneno tofauti tofauti ambayo yalikuwa yamemkaa akilini mpaka muda huo. Hivi unaitwa nani kweli? Naitwa mwanaume. Ha? Hilo ndo jina la aina gani? Jina la aina ya kiume. Acha masiara, mimi naitwa... Najua wewe ni msichana. Hapana, mimi sio msichana. Muone. Kwa hiyo unataka kusema wewe ni nani? Mimi ni mwanamke. Mwanamke? Hivi hivi tu? Hebu acha upuuzi. Jina langu naitwa Boke. Sijui unaitwa nani? Boke ndo nini? Jina hilo. Okay, mimi naitwa Madu. Ni hayo yaliendelea kumfanya ajihisi mwenye furaha, upweke umtoke. Aliendelea kujifaragua kitandani akimfikiria mtoto yule mtundu na mchangamfu mwenye sura fulani aliyoitamani kuitazama wakati wote. Ameniambia naitwa Maduhu. Binti yule alijisemea, kisha akaendelea kutoa kicheko kama mjinga. Zoezi lake liliendelea hivyo hivyo. Tuachane na binti huyu ambaye tunamtambua sasa kwa jina la Boke. Twende upande wa pili.
Ukijumuisha kukuruka karaza hapa na pale, wingi wa wateja, utumiaji wa akili, basi jibu litakuwa muda huo Maduhu alikuwa amechoka sana. Hakuna sababu nyingine iliyomfanya muda ule awe juu ya kitanda chake zaidi ya hiyo. Ingawa alitakiwa kuoga kwanza kisha apate chakula na kujipumzisha, hayo kwake ni kama hakuyajali wala hayakumuingia kichwani. Alikuwa na furaha ambayo binafsi hakujua ni wapi ilikotokea. Moyo wake ulikuwa mtulivu sana. We Maduhu, unafanya nini ndani mpaka muda huu? Si uende ukaoge mje mle? Akatii na kujinyanyua kitandani akajiandaa kisha akaelekea moja kwa moja bafuni. Alipofika alifanya alichotakiwa kufanya. Baada ya hapo akaelekea chumbani kwa ajili ya kuvaa. Wakati huo uchovu kwa kiasi fulani ulikuwa umemkimbia. Alipomaliza kuvaa akarejea sebuleni, akatenga maji ya kunawa pamoja na yale ya kunywa, akachukua chakula na kujitengea, kisha akamkaribisha kaka yake na wote wakaanza kupata. Siku hiyo hakuhitaji soga na yeyote, alitamani awahi kulala. Hata kula kwake kulikuwa kwa haraka haraka ili anawe na kuelekea chumbani kwake. Hata hivyo alifanikiwa kufanya kama alivyokuwa akihitaji. Hivi sasa alikuwa juu ya kitanda akijiuliza ndani ya kichwa chake, mbona leo nina furaha namna hii? Kwa haraka haraka hakuweza kupata jibu la moja kwa moja, mpaka hapo alipokumbuka mchana wa siku hiyo alipokutana na msichana mmoja mcheshi sana aliyefanikisha kuiondoa huzuni yake na kumwachia furaha. Msichana ambaye ingawa siku hiyo ni mara ya pili kuonana naye, lakini bado alitamani walau kuendelea kuwa naye karibu, wakipiga soga kama zile alizokuwa akipiga mchana wa leo. Itaendelea. Hey, watoto hao shapendana, mimi nishawaona nyinyi, mna lolote. Okay, msichana yule eti alale, na akakumbuka kashikaji kanavyomjibu Pumba. Msichana akaulizwa unaitwa nani, kanamwambia anaitwa Kidume. Kazi kweli kweli. Maduhu naye huyu hapa anajiuliza furaha imetoka wapi, kwa nini? Ndio anakumbuka, oh, nilikutana na mchumba bwana mchana ule, sijui lakini itakuwaje. Tunamuona mhusika mwingine Boke, dada ambaye kidogo anaanza kuiendesha akili ya bwana mdogo, maskini jeuli. Itakuwaje? Nadhani kadri ninavyotamani kujua nini kitakachoendelea, vile vile wasikilizaji pia mtakuwa mnatamani kujua nini kitakachoendelea. Sehemu ya 22 pengine itakuwa na majibu. Waishia wapi hawa watu? Kumbuka Jumatatu Maduhu anataka kwenda shule. Natamani kujua mziki wake utakuwaje huko shule. Endelea kufuatilia simulizi ambayo mpaka inaisha utaweza kujifunza mambo mengi sana. Sana sana ya kimaisha, kwa sababu ni simulizi inayohusu maisha. Tukutane sehemu ya 22.